Simulizi Lazima Niwe Raisi sehemu ya 14. Katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo mwanamama Salma amerejea katika nchi ya Uhai Kwanza na kuanzisha kampuni ambayo inajiita kwa jina la Haki za Binadamu. Na lengo ilikuwa ni kuamsha kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zimewahi tokea huko nyuma na hazikutendewa haki. Lakini Jane Rose pasipo kujua kwamba anaingia katika kampuni ya hasimu wake alijikuta anasaini mikataba na kuchukua hisa 25 kutoka kwenye kampuni hiyo. Lakini alishangaa mara baada ya kumwona Remi naye akiingia katika kampuni hiyo, naye akiwa na share pia katika kampuni hiyo. Na mwisho kabisa tulishia waandishi wa habari wakiwa wanamuuliza maswali ya hapa na pale Remi, ikiwepo swali la kwamba Akbari nani yake, lakini pia mwili wa Sabato haukuonekana siku ile. Nini kiliendelea? Tuwe pamoja basi katika sehemu ya 14 ya simulizi nzuri Zara Lazima Niwe Raisi. Mtunzi ni Salma Ramadhani, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kumbuka hii ni season ya kwanza, yani ni msimu wa kwanza utakaoishia sehemu ya 15. Basi kuwa nami Director Owen katika sehemu ya 14 tuweze kuendelea. Mwasiti alibaki kimya asiwe na jibu la kumpatia Remi. Kwani ilikuwaje kuhusu mwili wa Sabato? Aliuliza mwandishi mmoja baada ya kumgeuzia kamera Mwasiti. Mwasiti alishika ile kamera na kuishia chini kisha akampita. Wakiwa wameshafika Uhai Kwanza, ilikuja gari kubwa nyeusi yenye vioo vya tinted na Aran alimpakia Zara huko haraka haraka. Kuna shida gani? Mbona nifanye kama mateka? Aliuliza Zara na Aran alimwambia, siku kumbukumbu zako zikirejea utanishukuru kwa hili. Sawa, alijibu Zara, na hapo alipiga video call kisha akaanza kuzungumza na Swisi. Upande wa Remi, baba, kwani unataka hata Kiswahili nijifanye sijui kuongea? Aliuliza Akbar akiwa chumbani kwake na baba yake. Kila ninachokuambia ufanye nina maana nacho, na kila ninachokuambia usifanye nina maana nacho pia. Ila kama unaona kubana sana, basi unaweza rudi England kwa Uncle Sabato. Alafu mwaka ukiisha tu nitakuwa nimeshamaliza kila kitu. Hapana, alijibu Akbar, na hapo alizungumza moyoni. Nataka kumpa mama yangu na najua nitamtambua nikiwa huko, hivyo nitavumilia yote. Remi alimtizama Akbar na alifahamu alichokuwa anakiwaza. Wote walibaki kutizamana tu. Huku Bosco alionekana akiwa na Jasmine katika hoteli moja na walikuwa kitandani huku nguo zao zikiwa chini. Jasmine, unajua mimi natamani niwe na wewe siku zote na masaa yote. Yaani sitamani hata uende kwa yule mpuzi hata kidogo. Usijali Bosco, unajua kabisa siwezi kuachana na yule mpuzi kwa ajili ya baba yake. Na nitawezaje kuachana naye? Na baba yake ni rais. Sisi tuendelee kuwa wapenzi, tuna mapenzi haya ya siri. Ila siku baba yangu atakapochukua urais, nitamwacha Remi na nitakuja kwako, alisema Jasmine. Na Bosco alimuuliza, kwa hiyo akitoka baba yake Remi kwenye urais anaingia baba yako? Alafu Remi? Aliuliza Bosco, na Jasmine alitabasamu tu. Ilikuwa ni siku ya kikao cha uchambuzi wa CEO wa kampuni hiyo ya haki za binadamu, na Salma aliingia akiwa na mume wake Abdulkarim aliyekuwa akisukumwa na Ibrahim. Habari za asubuhi ndugu zangu, karibuni katika kampuni yetu mpya ya haki za binadamu. Kila mmoja naona ameshapewa kipeperushi kinachoelezea kampuni kwa ufupi, kisha mkapewa dokumenti za kuonesha sheria pamoja na kanuni za kampuni hii. Mimi ndani ya dokumenti hizi kuna draft ndani ya dokumenti hizi kuna draft ambayo inaonyesha kila mtu hisa zake alizokuwa nazo katika kampuni ya haki za binadamu. Na kama mnavyotambua, mwenye hisa kubwa kuliko zote ndiye anayekuwa kiongozi wa kampuni yetu. Na hisa hizi zimeenda kwa mume wangu Abdulkarim. Watu walianza kunong'ona na kumtizama Abdulkarim. Sio kwamba tunaingilia maamuzi yako, lakini kama tunavyoona ndugu yetu huyu ameparalyze, sasa atawezaje kufanya kazi? Aliuliza mjumbe mmoja. Salma alimtizama Remi na Remi alisimama kisha akajitambulisha. Naitwa Remi Kude, ni mmoja kati ya watu wenye hisa katika kampuni, pia ni mwanasheria wa kampuni. Kulingana na swali uliweza kuuliza ndugu, kampuni nzima itakuwa chini ya uangalizi wa mkewe Salma mpaka pale atakapoweza kupata nafuu ya maradhi yake yanayomsibu. Pia alimgeuza Abdulkarim na kuambia, anaona na kusikia kila kitu, ila viungo vyake ndivyo havichezi.
Ila anaweza kutikisa macho yake. Kwa hiyo nitamuuliza kama yupo tayari kampuni iwe chini ya mkewe mpaka pale atakapokuwa amepata nafuu. Mheshimiwa, kama ndio fumba macho yako mara mbili na kama sio fumba macho yako mara moja. Watu wote walimtazama machoni na Abdulkarim alifumba macho yake mara mbili. Jane Rose alishtuka baada ya kuyatizama macho yale, kwani yalikuwa yakimtizama kwa ghadhabu. Kuna mwenye chochote cha kuongeza? Aliuliza Remi, na wote walikaa kimya. Walitoka katika chumba hicho cha mkutano na walionekana watu watatu wakijadili. Hivi mke wa rais si alisema huyu jamaa ndo alimtuma kamuue Kude? Lakini mimi sikuamini kabisa Abdulkarim hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini pia nasikia yule binti aliyekufa ni binti yake, yule Zara yule. Wapi? Ina maana ile inawezekana, maana yule mtu naye si alikuwa mtoto wa Salma yule. Lakini kimemkuta nini? Mbona yupo katika hali hiyo? Aliuliza mzee mmoja. Waliganda wote wakitazamana. Upande mwingine nako walikuwa mama wawili. Mwenzangu, unaona kinachoendelea hapa kwenye kampuni? Yaani Abduli alikuwa mume wa Jane Rose, sasa hivi kawa mume wa Salma. Hata hayatuhusu. Lakini Salma ndo amependeza kuwa naye bana, na si wa Jane Rose kabisa. Ila alizungumza na kumnongoneza mwenzake. Nilisikia kale kabinti kalikopewa mimba na Lemi ni mtoto wa Abdulkarim. Wewe, alisema mama yule kwa mshangao, kisha naye akamjibu, hata mimi nilisikiaga hivyo hivyo. He, sasa hii ofisi itakuwaje? Patakalika kweli? Alimuuliza mwenzake na kubaki wakitazamana huku Salma alitabasamu baada ya kuona na Jane Rose. Alimsogelea na kutabasamu kisha akamwambia, hatujaonana kipindi kirefu Mrs. President. Hata mimi nafurahi kuona Mrs. CEO. Salma alicheka kisha akamwonyesha njia, wakawa wanatembea huku wanaongea. Maneno yako hayaendani kabisa na yaliyo moyoni mwa mke wa rais, alisema Salma na kutabasamu. Kwa nini asiendane? Kwa sababu mtu ambaye alitegemea kwamba atakuwa marehemu amesimama tena mbele yake kwa mara nyingine. Alizungumza kisha akasimama hatua zake na kumgeukia. Amekuja kulipiza kwa kile mlichomfanyia binti yake Zara, mjukuu wake ambaye hakumaliza hata masaa mawili, na mume wake Abdul anayetembelea wheelchair, na atamtumia mwanao kuthibitisha hayo yote. Alitabasamu Salma, kisha baada ya kuwaona waandishi wa habari alimkumbatia na kumwambia, nitaisambaratisha familia yako vipande vipande kama ulivyosambaratisha yangu, kisha wewe utakuwa wa mwisho. Baada ya siku 4. Leo siku ya 4 na nipo tu huku ndani. Sasa nilikuja kufanya nini kwa kwanza? Alifoka Zara. Aran alimtizama kisha akamjibu, nipe siku 2 tu zaidi. Ni kwamba na kuandalia mazingira ya kutoka nje na yawe salama. Kwa nini? Kwa ajili ya wapumbavu waliotaka kunibaka? Aliuliza Zara. Hapana, alijibu Aran na kuondoka, kisha akamletea juisi na kumwambia ainywe. Zara alifungua taarifa ya habari na kuanza kutizama. Aliiona sura ya Remi na Akbar wala hakushtuka kwa chochote kile, kama vile ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuwaona. Aran alitizama ile juisi kisha akatabasamu na kutizama vidonge alivyokuwa amevishikilia mkononi. Unatakiwa ufute kumbukumbu zote zote kabisa za kukutana na Remi pamoja na Akbar Sweden. Upande huu Remi alikumbuka mara ya mwisho kumuona Zara akiwa anakuja upande wake. Hey, hey, naweza kuzungumza na yule mtoto wa jana? Akbar, aliuliza Remi. Ndio, alijibu Zara na Remi alijibu. Sawa. Aliconnect na kumwomba mwalimu wa Akbar ampe simu Akbar. Hello, walianza kuzungumza na baada ya masaa machache kupita alimuona Zara akiwa na principal wa chuo hicho. Baada ya hapo hakumuona tena. Walizungumza na baada ya masaa machache kupita alimuona Zara akizungumza na principal wa chuo hicho na baada ya hapo hakumuona tena. Siku moja alikwenda kwa principal na aliambia kwamba mume wake Zara ameomba kwamba Zara aje afanye tu mtihani wa mwisho. Remi alitabasamu na alimkuta Akbar akimtizama. Unacheka nini? Hamna, alijibu Remi na kucheka. Akbar alimtazama tu pasina kusema lolote kisha akakaa kitandani. Hebu njoo, alisema Remi na kumfungua mikono yake akimuhitaji mwanae aende pale alipokuwa. Una shida gani? Mbona una furaha? Uliniambia Auntie Claire anakuja mpaka leo hajaja. Lakini si nilikwambia mpata dharura atakuja wiki ijayo. Na Elizabeth sijui kwa upande wake. Kesho tutaenda kuanza shule. Kumbuka kanuni yetu ni ile ile. Najua, alijibu Akbar na kusema. Mimi ni mwanaume mbele ya kila mmoja isipokuwa kwako na kwa Sabato.
Wakati huo nje alikuwa Jasmine. Hivi ni mimi naota? Mbona akatoka nazungumza Kiswahili? Nina uhakika ni Kiswahili anachokizungumza. Aliondoka haraka haraka na sasa alimtega alipokuwa sebuleni. Niletee maji ya mtoto. Akbar alikaa zake kwenye kochi. Nimesema niletee maji ya kunywa. Are you talking to me? Unazungumza na mimi? Aliuliza Akbar akijifanya haelewi alichokuwa anaambiwa. Usiniaktie mimi. Nimesema kaniletee maji. Akbar, go bring me water. Akram, nenda kaniletee maji, alizungumza Remi akifunga tai yake. Nafikiri nishakwambia sitaki umgombeze huyo mtoto, bado tu unisikii. Najua anakifahamu Kiswahili vizuri. Nilikusikia unazungumza naye Kiswahili. Ha, mimi huyo? Jamani, saa ngapi? Aliuliza Remi na kumsogelea. Unaelekea kuwehuka wewe, alisema Remi kisha akayapokea maji kutoka kwa mwanae na kuyanywa. Let's go, twende, alisema Remi na Akbar alimfuata nyuma. Huku katika kampuni ya haki za binadamu vilionekana viatu vya mtoto wa kike vikitembea kwa madaha sana, huku kila mmoja aliyemuona katika kampuni ile alibaki akishangaa na wengine kukimbia kabisa. Swali, je, huyo mtu ni nani? Kumbuka tuko sehemu ya 14 ya simulizi ya Zara, Lazima Niwe Raisi. Endelea kuwa nami naendelea kukupa burudani ni kutokea katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Twende tuendelee na sehemu hii ya 14. Kafuata nini hapa? Waliulizana, mfanyakazi mmoja alisema. Si mama mkwe wake na yeye anashare hapa, inawezekana kaja hapa kufanya kazi, alijibu mwingine, na walimpa heshima kisha wakampisha. Jasmine alielekea hadi katika chumba anachofanya kazi Remi. Hey, alisema Jasmine na kwenda kukaa juu ya meza. Remi alimtizama kisha akaendelea na kazi zake. Remi, yaani unaga furaha kabisa ukinionaga, kwa nini? Kimekuleta nini hapa? Baba ametaka leo tuende kwake tukale dina. Sawa, unaweza kwenda, alisema Remi na kuendelea kupitia mafaili yaliyokuwa mezani kwa waliokuwa wameomba kazi katika upande wa sheria katika kampuni ile. Alifunua faili lile na kutaka kulipitia na Jasmine alimshika mkono. Nini unataka? Aliuliza Remi. Unisindikize tuende shopping nikanunue nguo kwa ajili ya leo usiku. Unajua ni miaka mingi sana ulikuwa nje ya nchi. Hata kutoka na mimi leo tu bado hutaki. Remi alimtizama na kupeleka macho yake tena kwenye lile faili. Jasmine alifunika sehemu ya picha na jina. Hivi una matatizo gani? Twende leo tu, aliomba Jasmine. Alafu tafaidika na nini? Hebu toa mikono yako. Remi alivuta lile faili na juu ilionekana sura ya Zara. Remi alipotaka kupeleka macho yake, Jasmine alimnyang'anya na kumwambia, tafadhali twende. Jasmine alipiga meza Remi na kuinuka, na hapo hapo aliingia mfanyakazi wa Salma. Madam kasema kama umemaliza kuweka saini ya mafaili, unipatie nikawapigie simu ili kesho waje kazini watu hao waliowapendekeza. Ndiyo, ameshamaliza, chukua, alisema Jasmine na kuchanganya faili lile na mafaili mengine. Remi alichukua lile faili kisha akaliweka saini pasina kulikagua na kumpatia sekretari. Alipokea na hilo kisha akaondoka zake. Jasmine alimshika mkono na kumtoa eneo lile. Remi hakuwa na la kufanya zaidi ya kuchukua koti lake kisha akamfuata nyuma. Wakiwa wapo shopping, Remi alikuwa akimtizama Jasmine kwani alikuwa ana uhakika ya kuwa kuna sababu tu ya yeye kumleta mahala pale. Alikaa katika kochi moja na alikuwa akimtizama Jasmine aliyekuwa akitoka katika chumba cha kubadilisha nguo. Vipi, hii inaonekana vizuri? Aliuliza Jasmine na Remi alitikisa kichwa. Kama umemaliza tuende nyumbani, nimechoka. Bado moja tu ya mwisho. Subiri hapo hapo. Hapo hapo walifika waandishi wa habari na kuanza kumpiga picha. Jasmine alimfuata Remi na kukaa pembeni yake huku akimshika mkono. Tuulizani penzi lenu limekufa, kumbe bado lipo hai? Aliuliza mwandishi mmoja. Litawezaje kufa ikiwa hata mtoto bado tujapata? Alijibu Jasmine huku akiuliza swali. Mnaonekana vizuri sana mkiwa pamoja, alisherehesha mwandishi huyo kisha akaomba picha kwa ajili ya kuwapiga wao wenyewe. Remi alimtizama Jasmine na alitambua kwamba lengo lake ilikuwa warushwe katika vyombo vya habari, lakini bado hakuelewa kwa nini alitaka hivyo. Akiwa hapo hapo aliingia Bosco akiwa na binti mmoja ambaye na yeye baba yake ana ngazi ya juu katika serikali.
Remi alitabasamu baada ya kugundua kwamba kilichomfanya Jasmine amlete pale ni kwa ajili ya Bosco ana mwanamke mwingine. Remi alitambua mahusiano aliyokuwa nayo, lakini alijifanya kama hatambui. Alimsogeza karibu Jasmine kisha akaanza kumshika nywele zake na kumwambia, nywele zako zingependeza kama ungezifunga. Alianza kumfunga nywele na Bosco alibaki akiwatizama kwa hasira. Kuna nini Bosco? Aliuliza binti yule jina lake Diana. Hamna tatizo, alisema na kuondoka zake na Diana. Umenitumia mimi leo, haina shida, na mimi nitakutumia siku si nyingi. Remi alibaki kutabasamu tu huku na Jasmine akiona fahari kweli kweli. Habari zile ziliweza kutanda nchi nzima na haswa haswa pale Remi alipokuwa akimfunga nywele Jasmine. Wanapendeza wakiwa wawili, alisema Jane Rose na kutabasamu pamoja na mama yake na Jasmine. Wakati huo walikuwa mezani wakimalizia kuandaa vitu. Salma alitazama video ile na kusema, binti yangu anatakiwa kuwa hapo, lakini wewe ndio ulidhulumu nafsi yake na kuichukua nafasi yake wewe pamoja na familia yako. Nitawaonyesha, yani wote, wewe pamoja na familia yenu nzima. Salma alishusha pumzi zake kwa hasira na kubaki aking'ata meno yake. Abdulkarim alikuwa akimtizama tu pasina kufanya jambo lolote. Elizabeth alionekana kukata simu kisha akaachia tabasamu mara baada ya kufahamishwa kwamba amepata kazi, lakini hakujua ya kuwa huko aendako ana maadui wakubwa katika maisha yake ukilinganisha na kwamba hata kumbukumbu pia hana. Usiku huo Salma alikuwa akimpeleka Abduli hospitali usiku huo, na alihisi amepishana na mtu aliyekuwa anamfahamu. Alan, aliita Salma na kutaka kumfuata. Ibrahim, mpeleke kwa daktari, ngoja nimfuate huyo mtu. Alimfuata na kumgeuza. Alan, aliita, lakini hakuwa yeye. Samahani, nimekosea. Sawa, alijibu mtu yule na kuondoka zake. Nina hakika nimemwona Alan. Sasa inakuwaje? Madam, aliita Ibrahim. Dokta anakuhitaji. Ndio, alisema Salma na kuondoka. Wakati huo Alan alitoka sehemu aliyokuwa amejificha. Nitawezaje kubaki hapa na kusema mimi sio Alan ikiwa niko na Zara? Kesho kutwa nitarudi na Zara Sweden ili nijue ninakujaje kujaje huko. Au ngoja kwanza, itabidi aende kwanza Zara. Ndio, ataenda kwanza Zara na nitamwambia kwamba Sisi anamhitaji. Baada ya Remi kurejea, leo mlionekana wazuri sana mlipokuwa pamoja. Remi alitabasamu tu pasina kusema lolote lile. Una shida gani? Mbona tabasamu? Kuna tatizo na tabasamu langu? Hapana, ila kuanzia Zara kutoweka leo ndio kwanza nikikuona ukiwa na tabasamu, alisema Jane Rose. Na wewe mbona utabasamu baada ya mume wako Abduli kurudi? Maana tangu na baba yangu sijakuona ukitabasamu, alijibu Remi, na Jane Rose alitabasamu tu kwani hawakuwahi kupatana. Inatosha, alisema Rais Kude na kumwambia Remi, huyu ni mama yako, hata kama ni wa kambo ni mama yako eti. Nimeshindwa kumkubali mama yangu mzazi kama mama yangu, nitawezaje kumtambua mama wa kambo? Alisema Remi na kuinuka kwenye kiti. Appetite imeniisha. Remi, kaa chini. Mimi ndo nimeandaa hii dina na nina jambo nataka kuzungumza na wewe, alizungumza baba Jasmine, na Remi alivuta kiti akakaa. Ni miaka 5 sasa au 6 kuanzia umoe Jasmine. Tunahitaji mjukuu. Remi alisimamisha kijiko chake kilichokuwa kienda mdomoni. Jasmine alitabasamu na kusema, baba, na wewe ndio uongee mbele za watu. Remi alisimamisha kijiko chake kilichokuwa kienda mdomoni. Jasmine alitabasamu kwa kusema, baba, na wewe ndio uongee mbele za watu. Sina uwezo wa kumpa mimba, alisema Remi na kuweka chakula chake mdomoni. Unaje uwezo? Aliuliza baba yake. Sio leo au kesho, mtakuwa mnajaribu tu, na sisi tunataka kuitwa babu na bibi, alimalizia mama yake na Jasmine. Mama, jambo kama hilo ni taratibu taratibu tu, alizungumza Jasmine. Ndio maana na sisi hatuharakishi, alimalizia Jane Rose. Nimesema hivi, sina uwezo wa kumpa mimba. Wote waliacha kuzungumza na kutabasamu kisha wakamtizama Remi. Unamaanisha nini unaposema kwamba hauna uwezo wa kumpa mimba? Remi alitabasamu kisha akasema, nimekata viungo vyangu vyote vya uzazi. Namaanisha nimeikatakata mirija yangu ya... Wacha upumbavu wewe, alifoka baba yake na kusimama. Yaani unasema unamaanisha huna uwezo wa kumpa mimba Jasmine kwa kuwa sasa sisi tutaitwaje bibi? Tutaitwaje babu?
Ukoo wetu sisi utaendeshwa na nani? Ah, yule mliyemuua, alisema Remi, na watu wote walibaki wakimtizama. Ah, mmesahau nyie ndio mlioniulia mwanangu mimi? Nyi watu watano nyie. Sitawasamehe hata mara moja. Remi aliondoka na kuacha pale. Kwa hiyo anafahamu plan tuliyoipanga tangu siku nyingi na bado alikuwa yupo kimya tu, alisema babake na Jasmine. Nafikiri huyu hayuko upande wetu, bali ni adui wetu. Tunahitaji kuwa makini na Remi, na bila kusahau mwaka huu unaishia na mwaka ujao mwishoni ni kipindi cha uchaguzi, alisema Rais Kude, na wote walimtizama. Sasa tutafanya nini juu ya Remi? Aliuliza Jasmine. At least tuna udhaifu wake. Uko wapi? Aliuliza Jasmine. Akbar, alijibu babake na Jasmine. Na tukitaka kuanza vita baina yao lazima tu Akbar. Sio kwamba sifahamu ya kuwa Kude hataki kunipa mimi urais. Baadaye wakiwa familia kina Jasmine peke yao. Tutafanya nini juu ya Remi? Aliuliza Jasmine. At least tuna udhaifu wake. Uko wapi? Aliuliza Jasmine. Akbar, alijibu baba yake. Na tukitaka kuanza vita baina yao lazima tu Akbar. Sio kwamba sifahamu ya kuwa Kude hataki kunipa mimi urais. Sasa nitamuonyesha jinsi gani watu wanachezaga akili, alizungumza babake na Jasmine, na Jasmine alimjibu. Na tukitaka kuanza vita baina yao lazima tu Akbar. Sio kwamba sifahamu ya kuwa Kude hataki kunipa mimi urais. Sasa nitamuonyesha jinsi gani watu wanachezaga na akili, alizungumza ba Jasmine, na Jasmine alimjibu. Usisahau ya kuwa najua udhaifu wangu, nimelala na Bosco. Baba yake alimtizama na kusema, wewe ndio ufahamu siri kubwa na nzito kuzidi hiyo. Alicheka na kuondoka zake. Siri kubwa na nzito? Alijiuliza na kumtizama mama yake, na yeye alionekana kutofahamu chochote. Palipambazuka asubuhi na Remi aliitwa na Salma. Jana kwenye mafaili kuna faili moja sikulipitia maana nilikuwa busy kidogo. Na pia leo ndo interview, sitakuwepo pia. Ndio, niliyapitia bali kuna faili moja pia hata mimi sikulipitia maana jana, alijibu Remi. Ila basi, leo itabidi ubaki usimamie hiyo interview. Sawa, alijibu Remi na Salma aliondoka zake. Bosi, watu wa kufanyiwa interview wamefika, isipokuwa mtu mmoja tu bado hajafika. Waambie wote waje ofisini kwangu, alisema Remi na kuelekea ofisini kwake. Wakati huo nao Zara au Elizabeth alikuwa akishuka katika gari lake, huku nako ndani ya ofisi alipokea simu ya Remi. Wakati huo nao Zara au Elizabeth alikuwa akishuka ndani ya gari lake, na huku nako ndani ya ofisi alipokea simu Remi. Halo? Nani huyo? Akbar. Sawa, nakuja. Ana shida gani tena? Mbona nilimpima tu juzi malaria? Alalamika Remi na kubeba koti lake kisha akatoka nje. Bosi, mafaili yao haya hapa. Kidogo mwanangu anaumwa. Nimepigiwa simu huko shuleni. Mimi nakuamini wewe. Nitafutie mtu ambaye atafaa kuwa sekretari wangu. Sawa bosi, alijibu binti yule jina lake Recho. Aingie mtu wa kwanza. Wakati Remi anatoka alipishana na Zara aliyekuwa anakuja huko kama amefunika uso wake vizuri pamoja na miwani yake. Akbar, wapi panauma zaidi? Mbona naambiwa unatapika? Alikuwa akizungumza na simu na Zara alisimama. Hiyo sauti kama sio ngeni kwangu. Hata jina Akbar, Akbar. Alitaka kuvuta hisia zaidi lakini kichwa chake kilianza kumuuma. Huku nako nyumbani alirudi Aran akiita, Elizabeth, Elisa, Elizabeth. Susi anataka kuzungumza na wewe. Elizabeth. Aran alishangaa baada ya kuona ukimya katika nyumba na aliamini kabisa kuwa Zara atakuwa ametoka. Ameenda wapi huyu mwanamke? Mbona anajitafutia shida? Hatimaye interview iliisha na Elizabeth alikuwa akitoka. Haikuwa rahisi yeye kufahamika kwani alikuwa amejikubika manguo mengi. Ndiyo, nipo njiani, alisema Zara akipishana na Salma ambaye alistopu baada ya kusikia sauti ile. Ndiyo, nipo njiani. Sauti ile ilijirudia tena katika kichwa chake na alisema, Zara. Aliita na kugeuka lakini hakuwa na mtu. Zara! Zara! Aliita na kupiga kelele na Ibrahim alimuingiza ndani ya ofisi yake. Nina uhakika ile ni sauti ya Zara.
Alizungumza Salma na Ibrahim alimpatia maji. Na jana una uhakika alikuwa ni Aran? Alizungumza na Salma alisema. Sio kwamba naota eti Ibrahim. Siwezi kuota jana na leo. Jana labda nilikosea, lakini leo ni sauti ya binti yangu, nimesikia sauti ya Zara. Alipiga magoti na kumfuata Abdul. Abdul, nina uhakika ni sauti ya Zara kweli. Tena ni sauti ya binti yangu. Si ndio? Unaniamini eh? Aliuliza Salma na Abdul alipepesa macho yake mara mbili, ishara ya ndio. Salma alimkumbatia na kujilaza kwenye mapaja yake. At least unaniamini, alisema Salma na kumkumbatia zaidi Abdul. Hana tatizo kubwa sana. Naona ni kwa ajili tu ya kuwa amebadilisha hali ya hewa, lakini hana ugonjwa wote ule, alizungumza dokta, na Remi alishusha pumzi ndefu kisha akamtizama mwanae. See, I told you, I'm okay. Unaona, nilikwambia niko sawa. Remi alimtizama na kutabasamu. Basi unaweza kupitia pale kwenye dirisha la malipo kwa ajili ya kulipia vipimo vya binti yako. Sio wa kike huyu, ni mwanaume. Mwanaume? Aliuliza kwa maki daktari. Ana kasura ka kike sana. Da. Ukiwa mkubwa inabidi ukatae hiyo sura, maana utafanya na mwenzako akupende. Remi alicheka na kuondoka na mwanae. Ananitania unacheka tu au nafikiri sijui Kiswahili? Alizungumza Akbar. Ah, hivi kumbe amemtania binti yangu eh? Na wewe unanitania tena. Kwa nini unaniita binti? Msamehe baba yako, alisema Remi kisha akamuuliza. Leo nikununulie vanilla au ice cream? Sitaki, alijibu Akbar na kujilaza kifuani mwa baba yake. Alijibu Akbar na kujilaza kifuani mwa baba yake. Wakati huo Sabato akiwa Sweden alionekana kutoka katika nyumba moja iliyokuwa na mabinti wa kila aina, huku akionekana kuvaa nguo za ufupi na wengine wakiwa wanazungumza na wanawake. Yaani yule mama pesa zake zote zilizomwachia alizitumiaje kwa fujo mpaka aje kwenye madanguro? Hapo hapo simu yake iliita. Oi Chali, alisema Sabato na kumwambia. Yule mwanamke ameshakuja huko Wai kwanza, na katika chumba chake nimeona gazeti alipokata habari za Akbar, na bila shaka atakuwa anatafuta mbinu za kuonana na baba yako kwa sasa. Sawa, nitashughulika nalo hilo, alijibu Lemi. Huyo Chali yuko hapo nimpe hai? Kamelala bana. Nimekatoa leo huko hospitali kwa anatapika tapika shuleni. Nini shida? Naona ni hali ya hewa tu, alijibu Remi. Vipi Zara, umeonana naye? Hapana, bado sionana mama yake, alijibu Remi na kumpapasa mwanae Akbar. Hamna, atajitokeza tu mbele yetu, wala haina haja ya kumtafuta. Usijali, ngoja kwanza nidili na hilo jambo. Kama mambo yatazingua basi nitamrudisha huko. Remi alikata simu na Akbar aliyafumbua macho yake kisha akasema, kumbe mama yangu yupo huku. Nilijua tu baba alikuwa ananidanganya kwamba amefariki. Akbar aliyafumba macho yake na Remi alitoka zake. Baada ya Remi kuondoka, Jasmine alijitoa alipokuwa amejificha na akasema, nilijua tu huyu mbwa kuna mahali amemtoa, na wewe ni baba yake. Sasa nitamjua huyu mjinga anaendelea kuzaa na wewe, haka katoto nitakaulia mbali. Sasa nitamjua huyu mjinga aliyediriki kuzaa na wewe, na haka katoto nitakaulia mbali. Upande wa Zara alirudi nyumbani na alimkuta Aran akiwa anamsubiria. Ulienda wapi? Zara alitoa mifuko yake chini kisha akamjibu, shopping. Aran alikwenda kukagua ile mizigo na alijua ni kweli. Kesho itabidi urudi Sweden kwa ajili ya Swiss. Sawa, alijibu Zara aliyekuwa akitazama kwenye kioo na kufunga nywele zake, ila sauti ya Remi ikajirudia tena. Akbar, wapi panauma zaidi? Mbona nasikia unaumwa? Alistop alichokuwa anakifanya na kuanza kujiuliza zaidi. Hii sauti sio ngeni kwangu, hata hilo jina. Jina gani? Aliuliza Aran. Hamna, alijibu Zara na kutabasamu huku akiwa bado anadadisi kitu katika akili yake. Kilikuwa ni kigiza na mwanamke yule ambaye mara ya kwanza alimuokoa Akbar alikuwa na mdogo wake. Alishtuka baada ya kumkuta Remi nyumbani kwao. Mbona umeshtuka sana baada ya kuniona? Aliuliza Remi na kutabasamu. Walionekana wako nje wakiwa wawili tu. Najua kipi kilichokuleta Wai kwanza. Mimi nafikiri nilikulipa kama tulivyokubaliana. Sasa sihitaji ufe kifo alichokufa Madam Clara. Na inaonekana kama Sabato alimwaga kujitetea, lakini sio kweli. Wote tunajua ya kuwa ni kwa makusudi kabisa, na plani nzima nilikuwa nimeipanga mimi. Kwa hiyo Ukae kwa kutulia. Ukifanya makosa nikamkosa Akbar, na wewe nitakufanya umkose mdogo wako pamoja na maisha yako pia. Na kama unavyojua kuwa kwa sasa na mamlaka makubwa sana. Anyway, msalimie babu na bibi yako. Naona leo hawapo nyumbani. Remi aliondoka baada ya kutoa onyo kali. Najua kipi kilichokuleta uhai kwanza. Mimi nafikiri nilikulipa kama tulivyokubaliana. Sasa sihitaji ufe kifo kama alichokufa Madam Clara. Na inaonekana kama Sabato aliamua kujitetea, lakini sio kweli. Wote tunajua kwamba ni kwa makusudi kabisa na plani nzima nilikuwa nimeipanga mimi. Kwa hiyo ukae kwa kutulia. Ukifanya mimi nikamkosa Akbar, na wewe nitakufanya umkose mdogo wako pamoja na maisha yako pia. Na kama unavyojua kuwa kukosa na mamlaka makubwa sana. Anyway, msalimu babu yako na bibi yako. Naona leo hawapo nyumbani. Remi aliondoka baada ya kutoa onyo kali. Kipi kitafuata? Fanya hivi. Hakikisha unaungana nami katika sehemu inayokuja, itakuwa ni sehemu ya 15 ya simulizi hii Zara Lazima Niwe Raisi. Tutaweza kujua nini kilichofuata. Kumbuka inakuja kutokea Songo Mbingo, yani baada ya kwamba Remi amerudi kazini, alafu secretary wake anakuwa ni Zara. Lakini Zara ndio anakuwa anafanya kazi katika kampuni ya mama yake, au tuseme baba yake ambaye ni rais mstaafu Abdulkarim. Na wote hawa wanaungana kuweza kulipiza kisasi kwa Waziri Kude ambaye ndo rais kwa sasa, Jane Rose, Jasmine, baba yake na Jasmine, mama yake na Jasmine, kwa kuwa wao waliungana na kuweza kusambaratisha familia yao. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 15, na itakuwa ni sehemu ya mwisho ya season 1 ya simulizi hii iitwayo Zara Lazima Niwe Raisi. Mwisho wa season 1 itakuwa ni mwanzo wa season 2. Usikose kuungana nami.